Kaunti ya Wajir. Nimepita Wajir North, nimezunguka kidogo kaunti ya Wajir, wananchi saizi hawana maji. Hiyo ni ile kitu tunaita basic need. Bado baada ya miaka 60 ya Kenya kupata uhuru, kuna watu ambao wanakufa bado kiu. Watu bado wanakufa kiu. Kuna wale hawana chakula. Pesa ambazo counties inapewa katika Kenya, tunasikia hapa Wajir tunapata 9 billion Kenya shillings. Hizo pesa zinapatikana, je, inamfanyia nani kazi? Inamfanyia nani kazi? Ni lazima tuongee uovu ambayo iko. Mimi simuingilii mtu yoyote, lakini hiyo mali ni ya wananchi, ni lazima iwasaidie, kwa sababu saa hizi water bowser bado hizo water bowser ya county na zingine za parastatal, wananchi wanakomboa, wanalipa shilingi 15,000 for two distance. Why do we have to pay for those water bowsers ambazo ziko na namba za parastatal, ambazo ziko na namba ya serikali? Naomba, labda nimeenda kwa siasa, nitawacha, lakini ni uchungu sana sisi kubeba kina mama njiani ambao wanataka kuzimia kwa sababu ya kiu. Ni uchungu sana. So ni lazima hiyo uovu, kama uko katika msikiti, kama uko katika, uwe ugas, uwe nani, hiyo ni ugonjwa ambao ni lazima tutibu. Lazima pesa ziende kwa ile kazi imepangiwa. Shida zingine ambayo tuko katika Wajir ni mambo ya ukabila. Ukabila ambayo tunasema ya kuwa huyu ni ndugu yangu, mimi ni Fai. Kama ni Fai lazima upigiwe Fai, ampigie Fai governor. Unasikia Wajir South wewe ni Ogaden, lazima upigie Ogaden kura. Hizo imeisha wakati hiyo. Naomba tuungane, tutoe leaders kwa sababu ya quality yao na sio mambo ya ukabila. Haya ninasema, najua tu inaangukia masikio matupu, bado tutarudi usiku kule kwetu nyumbani, tutasema tu ni nani. Mimi siogopi, mimi sikumjenga Jiir, gavana wa zamani, lakini leo nikitembea katika hii town, yale yanaonekana ni maendeleo yake, hakuna kitu kingine tunaona. Hivyo ni lazima we must stand for truth, na lazima ile vitu tunaona. Unaona lights imeng'olewa ng'olewa, betri za lights imeng'olewa, kuna mtu anapatiwa contract, yeye naye pia anapeana contract zingine ili itolewe usiku, zote haziwaki. So kesho kuna mtu ana hizo lights sasa nasikia ati zinawekwa nyumba ya mtu. Sio haki hata kidogo.